Faqalu, wakasema, idha qama rawi fi tahammuli wal muqabalati, akisimama mpokezi katika kujitwisha hadithi na kuilinganisha na kopi zilizoandikwa, bima takaddama, kwa namna iliyotangulia, mina shuruti, katika masharti, jazati riwayatu min alkitabi, itajuzu kupokea kutoka kwenye maandishi. Wa in ghaba anhu alkitabu, hata kama kitabu kwake kitampotea baada ya muda. Idha kana alghalibu, itakapokuwa mara nyingi, ala dhanni, juu ya dhana, salamatuhu, kimesalimika kitabu kile, min taghyiri wa tabdili, kugeuzwa na kubadilishwa. Hata kama kitabu kile kimechukuliwa na watu, labda kimekwenda kukopiwa huko, kimekaa wiki, kimerudi, lakini ile mikono ya watu ni ya watu waaminifu, basi bado tutaendelea kumwamini mtu wa aina hii. Ikumbukwe anayazungumza haya wakati bado mashine za kuchapisha vitabu zilikuwa hazipo. Kwa hivyo kitabu kinapatikana vipi? Mtu kaandika kwa mkono na wewe anakupa unaandika kwa mkono, na mwingine anayepewa anaandika kwa mkono. Kwa hivyo hata kama kimepita kitabu kile kwenye mikono mingi, kwa sharti la kwamba wale waliopokea kitabu kile ni waaminifu na wamekirejesha, basi itafaa kunukuu yaliyomo humo na kuyakubali. La siyama, hasa hasa, inkana mimman la yakhfa alayhi taghyiru ghariban, ikiwa ni mtu ambaye haijifichi kwake badiliko mara nyingi, yani yeye mwenyewe anakijua kile kitabu chake kwamba kama kimebadilishwa kitu atasema mbona hapa mmetia wino, mbona hapa mmefanya hivi, mbona hapa mmeongeza nukta, mbona hapa mmetia irabu sizo. Ikiwa mwenyewe anayajua yale mambo vizuri, basi ndio kabisa atakubalika. Tumeelewana vizuri hapo? Tuwakumbushe wazee, zamani ilikuwa matumizi ya baskeli, mzee hamwazimi baskeli mtu yoyote tu. Hata wale wanawe, kama unakumbuka hata wanawe hamwachi kila mmoja kuendesha nini? Kuendesha baskeli. Ana watoto wake maalum kwamba baskeli yangu hii anaweza kupanda huyu na huyu basi, sitaki wengine. Kwa sababu anajua wengine wako rafu, anaweza kwenda akaigonga, akaitia tope, na zile no entry za zamani hapa mjini anaweza kapita no entry akakamatwa. Wanaweza wakapakiana mpaka kwenye fremu. Kwa hivyo si kila mtu anampa baskeli yake. Watu maalum ndio wanapo baskeli. Na mpaka leo kwenye vyombo, mapikipiki, Vespa, gari iko hivyo hivyo. Huwezi kumpa mtu yoyote tu. Kwa hivyo na zamani ilikuwa kitabu chake akitaka kumpa mtu ambacho ni cha mkono kakiandika, hamkabidhi mtu yoyote tu, anampa mtu anayeaminika ili kirudi kikiwa salama. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo hayo yote yakiwa yamezingatiwa kiutafiti, yakaonekana kwa wakati ule, basi itaaminika hadithi iliyomo ndani ya vitabu hivi. Mmeona watu wa fani ya hadithi walivyojitahidi kuzilinda hadithi za Mtume sallam zisiingie kwenye mikono ya watu wabaya na mambo yasiharibike. Na juu ya hivyo zimepatikana baadhi ya hadithi dhaifu na nyingine maudhui, munkari na nyinginezo. Hukmu riwayati dhariri, kipengele chingine, hukmu ya mapokezi ya mtu asiyeona. Dharir manake mtu asiyeona, kwa neno jingine ambalo wenyewe walipendi siku hizi, kipofu. Wanatukataza, wanasema tusitumie neno kipofu, tuseme asiyeona. Haya madhali wametaka hivyo tunawasikiliza. Lakini sikuona mie kama neno kipofu lilikuwa baya sana kiasi cha kulichukia kiasi hicho, eh? Haya. Kwa hivyo hukmu riwayati dhariri, hukmu ya mapokezi ya mtu asiyeona, alladhi la yahfadhu ma sami'ahu, na ambaye hahifadhi alichokisikia. Yeye kuona haoni, kwa hivyo hawezi kuandika, na hata kikiandikwa hawezi kukisoma. Halafu na kile alichokisikia hajakihifadhi vizuri. Vipi habari yake? Maanake huyu anategemea masikio tu, hana kitu chengine chochote. Sasa tutizame alipohifadhi. Ikiwa akatetereka kwenye kuhifadhi kwake, katetereka, huyu ndio atakuwa hafai kabisa, kwa sababu hana njia nyingine ya kumthibitisha. Hawezi kusoma kilichoandikwa wala hawezi kuandika kinachosomeka, kwa sababu yeye mwenyewe haoni. Lakini hii ni kwa zama zile, kama tulivyosema. Siku hizi kuna hati za wasioona, wanaandika zile za kutoboa toboa zile, na wanasoma wenyewe, anapitisha hivi kidole anasoma. Bwana Saidi Juma anakusalimia sana, anakuambia ule mzigo wako atakuletea siku ya Jumatatu. Anafanya hivi, anashika tu kwa kidole hivi anasoma. Na yeye anaweza akatoboa toboa akaandika, na mwingine mwenzake wa aina yake akasoma. Lakini ni teknolojia imekuja sasa. Kwa hivyo yeye anazungumza kwa zama zile. Tumefahamiana vizuri hapo, eh? Wasije walemavu wakachukua point hapa wakasema Sheikh Msabah anafundisha na hivi vyombo vya habari anatudharau, si hatujui kusoma wala hatujui kuandika. Natambua teknolojia imesogea sasa, wako mbali. Nasema kwa wakati ule walikuwa hivi, na hata hivi sasa sio wote ambao wanaweza kufanya hivyo, ni wale waliopata mafunzo tu, bado tatizo lipo kwa asilimia fulani. Kwa hiyo tunazungumza yale yaliyopo. Tumefahamiana, eh? Haya, idha staana dhariru, atakapoomba msaada mtu asiyeona, alladhi la yahfadhu ma sami'ahu, Ambaye haihifadhi alichokisikia, bithiqatin, kwa mtu mwaminifu, fi kitabati alhadithi, kwa kuiandika hadithi, alladhi samia, waliosikia, wa dhabti, na kuitia irabu, walmuhafadhati ala alkitabi, na kuyatunza yale maandishi, wahtata, na kuchukua tahadhari, inda alqiraati alai, wakati wa kumsomea, bihaithu, kwa namna ambayo, yaghlibu ala dhannihi, inatawala sana katika mawazo yake, salamatuhu min ataghyiri, kusalimika maandishi yake na mabadiliko, sahat riwayatuhu inda alakthari, itafaa riwaya yake kwa walio wengi. Yani tutakubaliana pokezi asiyoona, lakini kwa masharti. Sharti yake ni kwamba awe na mtu anamwandikia, halafu yule anamwandikia awe mtu mwaminifu, halafu akimwita hebu soma, anasoma na yeye anakumbuka, yeye ndio umeandika sawa sawa, na mimi nakumbuka hivyo hivyo. Basi ikifika hapo ikathibitishwa namna hiyo, tutakubali hadithi yake. Kwa zama zile lazima pawe na msaada wa mtu mwingine wa kuiandika ile hadithi, na anapokuja kuisoma huyu asiyeona athibitishe kuwa ndivyo hivyo ulivyoandika. Usende mbali, mfano wake ni barua tu, tena wala si kwa asiyeona, kwa asiyosoma tu. Zamani sisi tunaitwa kuandikia barua watu wazima ambao hawajui kusoma na kuandika. Ukifika haya andika, ama baada ya salamu sisi huku hatujambo. Unaandika ama baada ya salamu sisi huku hatujambo. Haya, mwambie zile pesa aloniletea hazijanitosha. Na unaanza kuandika mwambie. Usiandike mwambie. Andika mimi nakwambia zile pesa ulizonitumia hazijanitosha, kwa hivyo naomba uongeze zaidi. Unamwandikia, alafu baadaye unasoma, anaithibitisha sawa, alafu inafungwa akaipeleke posta, unapewa na senti 5 senti 10, unakwenda kununua nini stempu, unabandika, unatuma. Walikuwa wanaona ke hawajui kusoma na kuandika. Tulifanya kazi hizo sisi utotoni mwetu. Kwa hivyo na huyu naye anafanyiwa kama hayo. Yeye anahifadhi, alafu anamwambia mtu aandike, alafu anamwambia soma, anathibitisha, basi kwa namna hiyo itafaa. Kazi yake kubwa ilikuwa kwa watu wasioona kupokea nini? Kupokea hadithi. Wayakunu kalbasiri, tatakuwa sawa sawa na anayeona, al-ummi, ambaye hajui kusoma na kuandika, alladhi la yahfadhu, ambaye hahifadhi. Unaona, ndio yale nilikuonyesheni kwa wasiojua kusoma na kuandika, nao umepita kwenye njia hiyo hiyo hiyo. Narudia kipengele hichi. Idha staana dhariru, atakapotaka msaada, staana kutaka msaada, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idha staana dhariru, atakapotaka msaada asiyeona, alladhi la yahfadhu ma sami'ahu, ambaye hawezi kuhifadhi alichokisikia, akitaka msaada bithiqatin, kwa mtu mwaminifu, fi kitabati alhadithi, kwa kuandikiwa hadithi yake, alladhi sami'ahu, ambayo kaisikia, wa dhabti, na kuitia irabu, wal muhafadhati ala alkitabi, na kuhifadhi kile kilichoandikwa, wahtata, na kuchukua tahadhari, inda alqiraati alayhi, wakati wa kumsomea, bihaithu, kwa namna ambayo, yaghlibu ala dhannihi, inatawala kwenye mawazo yake au dhana yake, salamatuhu min at-taghyiri, kusalimika yale maandishi na mabadiliko, basi hapo sahhat riwayatuhu inda al-akthar, itafaa mapokezi yake kwa walio wengi. Piga mstari kwenye neno sahhat ili ukumbuke hukumu ndio hiyo. Itafaa mapokezi yake kwa wanazuoni walio wengi, sio wote, lakini wengi wamesema itafaa. Wayakunu, na atakuwa kalbasiri, kama anayeona, al-ummi, asije kusoma na kuandika, alladhi la yahfadhu, ambaye pia hawezi kuhifadhi, atakwenda katika hukumu hiyo. Kwa hivyo na yule asiyejua kusoma na kuandika atakuwa sawa sawa na huyu asiyeona katika jambo kama hili, lakini kwa masharti haya na mazingira yaliyotajwa.